Ni uongo. Serikali tunazozichagua mara kwa mara wanakuja wanatupa ahadi nyingi, baadaye tunakuja kuona ahadi hizo kumbe zilikuwa ni uongo mtupu.
Kumbuka Uhuru Muigai Kenyatta decided to signal the Gen Zs kwamba ni wakati wenu kupeleka huyu jamaa nyumbani, ni wakati wenu kuanza kuongoza nchi ya Kenya, because place imefikia guys, mambo sio mazuri. Serikali ya William Ruto haiende venye watu wanataka. Even Uhuru Kenyatta mwenyewe ameona hii serikali ya William Ruto haiendi venye William Ruto alikuwa amepromise wa Kenya. So now after Uhuru Kenyatta kudeliver your message to Gen Zs kwamba wa attack ama wajitokeze kuconfront William Ruto na kumake sure anaenda nyumbani, William Samoei Arap Ruto's close allies wameanza kuattack Uhuru Kenyatta. Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro wameanza kuattack Uhuru Kenyatta. Na hiyo ndo kitu kimeweza kugharimu Gen Zs. Wamekuwa angry and bitter. So wamesema kama mbaya iwe mbaya. Ukiangalia upande wa even to the churches, even watumishi wa Mungu wanatuambia kwamba they are now lecturing hii serikali ya William Ruto face to face. Upande wa Kakamega County, Farouk Kibet yuko pale, Kimani Ichung'wah yuko pale, wanakuwa lectured kwamba mlituambia kwamba mnafanya hivi na hivi, rais amekataa kuja na nyinyi hapa, then anaelekea Siaya. Unaona watu wangu, na mlituambia mnafanya hivi na imefika mahali ambapo hamtimizi chenye mlikuwa mnatuambia. Unaona watu wangu, mambo yamechemka upande wa Kakamega County. So kabla tuendelee, ensure ume like video. Kama kawaida nilikuambia hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena guys, mnaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, akupiganie na akutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want to first of all usikize Kimani Ichung'wah lecturing Uhuru Muigai Kenyatta, kisha usikize. In fact Kimani Ichung'wah is attacking Raila Amolo Odinga. Hii mambo ya CDF, Raila Odinga wants every county to control its CDF money. Unaona watu wangu, na Kimani Ichung'wah ametumwa a silence Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. Same same to Sylvanus Osoro attacking Uhuru Muigai Kenyatta kwamba wakati Uhuru Kenyatta alikuwa pale hakufanya anything, and that's why unaona watumishi wa Mungu at last wanakuja ku silence hawa majamaa face to face pale Kakamega County. Don't miss this one watu wangu. Sikiza mambo.
Yeah? He was 23 years old. He is now 88, going 89, still fighting. Some of you have not even touched 23, and you are lamenting. My friend, this is a call to action. Get up and start moving. This is your call to action. Now. Now is the time. Now. Not tomorrow, not the day after, not after you graduate. No. Now is the time. Now.
Ndio uende kupika. Watasimama hapa. Na nyinyi mtakaposimama hapa, mjue ya kwamba wananchi wanapenda mtu anawaongelesha vizuri. Na wakati unawaongelesha vizuri, unaongea vizuri. Na wakati unaongea vizuri, unaongea vizuri. Unaongea vizuri, unaongea vizuri, unaongea vizuri. Ya mwisho nasema ni ya national. Mheshimiwa Rais alielekea kule China kutafuta wawekezaji. Mwaka moja ambayo imepita, tuliona TV wakisema, oh, unajua maneno imekuwa mbaya ngumu mpaka investors wanatoka. Mbona investor wazungu wanaenda, wa China wanaenda? Haya, wakaongea mwezi mzima. Last week Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi mingi, wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, oh, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka wa China wakuje kuinvest, si atafute wa Kenya wa invest. Mnataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu. Unataka nini? Unataka nini? Wacha rais afanye kazi yake. Tunakubaliana na hiyo? Na nikaona viongozi wengine wakisema, oh, unajua tupangane, tunaambia vijana wajipange, Sijui tukuje kufukuza sijui na kina nani. Wakati ulikuwa kiongozi, wewe kiongozi wa Kenya, it is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege, anauza shamba anaweka kandege. Nasikia kuna kandege kanafanya kakiendana na kila kitu yako, kakienda kakikupeleka hapa chini. It is under your watch that that thing was registered. Na ndio maana vijana wengi wako depressed, familia zinaumia, familia zinateseka, wamama wanabaki wajane. Hata siku hizi pia nasikia pia wamama wako na kandege, anapewa pesa ya kwenda kununua ya chama. Nilisikia kuna treasurer alipewa pesa ya chama akaweka kandege, wakati ilipotea akajiua. Tafadhali, it is your problem. Sasa tunajaribu kumaliza hiyo depression ambayo iliingia kwa vijana under your watch, under your leadership. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe ukiwa uongozini ndio umekosa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya registration. Tutabadilisha sheria hiyo, maneno ya betting, tutabadilisha regulation, ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi mpaka jioni. Kwa hayo mengi na machache, ni akina nani wamesema turudi tena hapa tukija tena? Hebu nione wale wanasema turudi. Mmesema turudi? Tukienda Kisii tuwasalimie, kwa sababu tunaelekea Kisii. Mtakuja kutusalimia pia?
Wengine wote hamna haja kupigana na NGCDF ati mnapigana na wabunge. NGCDF sio pesa ya wabunge, sio pesa inafaidi watoto ya wabunge, inafaidi watoto wa Kenya ambao wanategemea pesa ya CDF kwa miradi ya mabasi kama hii, miradi ya basari, miradi ya kuwajengea mashule, mambo ya security, and it is a fund that is a national government agency to ensure that devolution works.
Ni uongo. Katika serikali tunazozichagua mara kwa mara wanakuja wanatupa ahadi nyingi, baadaye tunakuja kuona ahadi hizo kumbe zilikuwa ni uongo mtupu, haikuwa na ukweli hata kidogo. Ujasiri wa Kristo ulikuwa ni wa kusimamia ukweli. Alipoulizwa, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, alisema wewe umesema. Kwa hivyo katika imani yetu tuwe ni wajasiri, tuwe wa kusimamia ukweli huo hata kama inafika kiwango cha kifo. Mashahidi tunaowasherekea katika imani ni watu ambao walisimamia ukweli, ni watu ambao hawakuwa tayari kumwasi Kristo. Yuda Iskarioti alimuasi, hakutaka kusimama na ukweli ambaye ni Kristo. Simioni Petro alimuasi. Alipoulizwa, unamjua mtu huyu? Simioni Petro akasema, mimi simjui. Wewe na mimi, ni mara ngapi Kristo ametaka tumshuhudie na tusimame pamoja naye na sisi tukamuasi? Ni mara ngapi Kristo ametaka tubebe msalaba pamoja naye na sisi tukamwachia msalaba aubebe peke yake? Kubeba msalaba kwa Yesu kutulete sisi kutambua umuhimu huo wa kuwa wajasiri katika imani. Jambo la nne ni kwamba Kristo alionyesha ile tunasema self control. Aliweza kujizuia kwa sababu tulipoanza ibada hii, wale vijana waliokuwa wanafanya mchezo huo wa kuigiza walimdhihaki. Wakati walikuwa anasema, wewe ulikuwa unaponya wagonjwa, sasa jiponye. Wewe ulikuwa wewe ulimuokoa Lazaro, sasa ni wakati wako, jiokoe. Walimdhihaki.
Alikuwa na uwezo kufanya jambo wakati ule, lakini alijizuia. Hakuenda na sauti za watu. Walimtupia mate, lakini hayo hayakumzuia. Walimtesa, alikuwa na uwezo. Nakumbuka Simioni Petro anatoa panga ili apigane na wale ambao wanakuja kumshika Yesu. Yesu anamwambia rudisha panga alani mwake. Yeye hajakuja kama mtu wa vita. Alijizuia mambo mengi ambayo alikuwa na uwezo ya kuyafanya, kwa sababu yeye aliangalia yaliyo makubwa zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, katika kubeba msalaba wetu tuangalie jinsi alivyobeba msalaba wake Kristo. Ulikuwa ni msalaba ambao ishara yake kubwa ni kwamba dhambi zetu zitatundikwa humo. Kristo amekubali kuwa sadaka. Kristo amekubali kutufia sisi. Na hiyo ndiyo tunasema the greatest gift that God has given to his church is the gift of his son. Yule ambaye atakufa.
Mimi kwa niaba ya wazee ambao wahangaika kila siku asubuhi kabla ya jogoo hajawika, makadirio ya fedha ya serikali itakapofika, turudi tuzindue miradi ya maji ya Malava, ili Malulu anapogeuka mkono wa Mungu kule mbinguni aseme indeed the Kenya Kwanza government loved me and the people of Malava truly loved me as Jesus loves me. Mheshimiwa Farouk, hawa watu wa Malava, Mheshimiwa Malulu alikuwa ameweka sub county mbili, Malava East na Malava West, ili wanapochukua askari hawa watu wa Malava wapewe nafasi kama Wakenya wengine. Sasa hii wanaenda kuchukua watu wa KWS. Tunaomba wanapochukua Malava East, Kabras East na Kabras West, tuambie serikali kupitia Murkomen wakuje waidhinishe hizo sub counties mbili kisheria na walete madio upande huu wa Kabras East na Kabras West, wajenge ofisi na tusonge mbele. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa Farouk, tuliungana na watu wa Malava tukaleta Shamberere National Polytechnic. Tunaomba tunapounda na kuweka pesa kujenga mabweni ya wanafunzi, tuwajengee mabweni ya kitaifa ambayo watoto wa hapa Malava watasoma. Lakini zaidi ya hapo, walimu wa Shamberere wako hapa, wanaomba tujiandikishe, tujiunge na shule yetu, isiwe kwamba watu wanatoka mbali kusoma hapa na sisi tunakula kwa macho tukisaga meno na watu wengine wananafaika. Na nikimalizia, Mheshimiwa Farouk, Mheshimiwa Beatrice Inyangala huko hapa, kupitia wizara yako wewe ni mzawa wa hapa na wamama wanakupenda. Hakikisha kompyuta zaidi ya 200 zinakuja Shamberere, watu wa hapa wawe digital, watumie kompyuta kutafuta pesa. Ni kweli si kweli? Mimi niko kamati ya afya kule bunge Senate. Tulikuwa tumezungumza na Mheshimiwa Malulu kwamba tuboreshe miundombinu ya hospitali ya Malava, itoke level 5 iende level 6, pia nyinyi mpate matibabu kama watu wa Kakamega kule town. Si Mheshimiwa Walurambi amesema hao ni headquarter. Mimi nataka pia nyinyi mpate upako wa uponyaji. Hospitali ya Malava itoke level 4 iende level 5 na tusonge mbele. Ndikhuluchendo nditsanga, ndikhuluchendo, ndikhuluchendo, obwami buletsanga, obwami buletsanga, obwami buletsanga. Abantu befu mulembe. Mimi nilichaguliwa kule Bungoma chini ya chama cha Ford Kenya. Kiongozi wangu spika wa bunge la kitaifa alienda mazishi ya Papa Mtakatifu wa kanisa Katoliki. Lakini kama kijana wako wa siasa nikasema lazima nije kwa sababu baba wa siasa anabaki kuwa nani? Baba.
Mheshimiwa Faruk, kwa heshima ya Mheshimiwa Spika, angependa awe hapa siku ya leo kama Spika wa National Assembly, na yeye ako nasi katika moyo na katika vitendo. Anaomba hivi, ndugu zangu, watu wa upinzani wanadai wanataka maini ya ng'ombe ambaye hawakumchinja, windo ambalo hawakuhusika kuleta nyumbani. Na mimi Spika ameomba 2027 tunapoenda kuwinda tutembee pamoja, mnyama tunaweka chini ili mpate nafasi ya kula steak, mpate maini, na watu wa mkoa wa Magharibi waishi kwa amani milele na milele. Tutatembea na Spika, tutatembea na Mheshimiwa William Ruto. Mimi kama kijana ya mkono wa Mheshimiwa Spika nimesema wengine wanapokuja kuzuru Malava, hata yeye Mheshimiwa Spika azuru watu wa Malava. Muko tayari kupokea mchango wake? Muko tayari kupokea mchango wa Papa wa Roma? Naomba kijana yangu nipe mgao na pesa za Mheshimiwa Spika, mumwombee anaporudi aendelee kutembea na Mheshimiwa William Ruto ili Kenya hii isonge mbele. Mheshimiwa Papa wa Roma Daktari Moses Masika Wetangula, kwa niaba yake na niaba ya watu wa Bungoma na nchi nzima, amenituma hapa na hela mkwanja kitita cha fulusi 500,000 katika hafla hii. Na mimi kijana yenu seneta wa Bungoma, mwidhinishi na mwandikishaji wa mswada wa miwa na usagaji wa sukari, nimekuja pia na pesa kidogo, mtapokea? Mimi na Mheshimiwa Mugabe tunaunda sheria ya mahindi na usagaji wa unga. Hatutakubali kuagiza mahindi kutoka nje. Watu wa Lugari, watu wa Likuyani, watu wa Trans Nzoia wanapanda mahindi miaka nenda rudi, lakini haoni uzao wao ukiimarika. Mungu akipenda, tukiunda sheria pia nyinyi mtatembea mlakhandia banga bandu bandi mkenya mno mwezi musangala bamai mwezi mwasala babami yali bamai mbarebeko bamai balinja ibe chimbele chitaru nenye chibili balio bamai basalanga bami nenyeta mwenya kukendela alala nyanga niyo nyanga afwezi kulaba kurio. Mheshimiwa, mimi naongeza shilingi 100,000 kwa kusindikiza Mheshimiwa Spika, na Mungu awalinde.
Haya, mambo bado sio? Umeona vile mhubiri ameomba mpaka roho imeshika huyu kijana eh? Huyu.